Wizara ya Sheria na Katiba imeandaa kampeni ambayo ni msaada wa kisheria na imepewa jina inaitwa Mama Samia Legal Aid. Huu mpango una lengo la kusikiliza kero mbalimbali za wananchi, matatizo mbalimbali ya wananchi na migogoro mbalimbali ya wananchi ya kisheria na kuitafutia ufumbuzi kwa pamoja. Kwa hiyo ni mpango ambao umezinduliwa katika mikoa mbalimbali. Katika mkoa wa Ruvuma mpango huu unazinduliwa kesho. Mpango wa elimu na mpango wa msaada wa kisheria kwa jamii chini ya Wizara ya Sheria na Masuala ya Katiba. Kwa tutazindua huu mpango katika uwanja wa Maji Maji, na pale mgeni wa heshima atakuwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari tumeshampokea Mheshimiwa makamu wa rais. Kesho sasa ndo ana shughuli hii maalum ya kuzindua huu mpango wa kisheria ambao unaitwa Mama Samia Aid. Sasa mpango huu tumealika watu mbalimbali. Tumealika makundi ya kijamii, viongozi wa dini, wananchi wote kwa ujumla. Ni tunategemea maelfu ya wananchi watafurika pale kwenye ule uwanja. Na baada tu ya kutuzindulia ule mpango, Mheshimiwa Makamu wa Rais atakapozindua, kitakachofuata ni wataalamu kutoka Wizara ya Sheria na Katiba kwenda sasa kwenye kata mbalimbali. Kila yani mkoa wote wa Ruvuma wataenda. Kwa mfano katika wilaya yetu ya Songea hapa wamejipanga Madaba kule wataenda Mahanje, wataenda Mkongotema, wataenda Matereka, Wino, Matumbi, Gumbiro, Mtyangimbole. Kule wataenda kukutana na wananchi kusikiliza kero zao na matatizo mbalimbali yanayowasibu katika sekta hii ya sheria. Vivyo hivyo kwa hapa mjini, wengine kuna kundi litajigawa kwenda kule Mletele, wengine wataenda Lilambo, wengine wataenda Lizaboni, shule ya Tanga kule, Mshangano, Mwenge Mshindo, Matogoro, Mjini Maritembo, Subira, Ruvuma, kote huko wataalamu wa kisheria watasambaa kusikiliza kero za wananchi za kisheria. Kwa watu wanakusanyika, kunakuwa na kituo maalum, alafu kila mwananchi anaeleza matatizo mbalimbali ambayo hayakufanyiwa ufumbuzi labda na viongozi wa serikali ama na viongozi au na mfumo wa mahakama. Kwa hiyo kwa namna hii tunaweza kupunguza kero mbalimbali zinazowasumbua wananchi. Wito wangu mimi ni kuwaomba wananchi kwanza wahudhurie kwenye uzinduzi wa hiyo shughuli ya kesho pale Maji Maji. Wahudhurie kwa wingi kumsikiliza Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa maelekezo atakayotupatia. Lakini la pili, ratiba hii izingatiwe. Lisaboni tutatoa tarehe maalum. Lisaboni watakuwepo lini? Mshangano watakuwepo lini? Kwa wewe ukishajua siku ya kata ya Mshangano, wataalamu wa kisheria kuja kusikiliza kero mbalimbali watakuwepo muda fulani mpaka muda fulani, karibu kwa wiki nzima, siku 10 watakuwepo huko kwenye makata kusikiliza kero. Wananchi wajitokeze, wale wote ambao wana kero mbalimbali za kisheria ambazo mambo yao mengi hayajapatiwa ufumbuzi. Huu ni mkakati maalum na tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa Songea mjini hapa Dr. Damas Ndumbaro ambaye pia ni waziri wa sheria na katiba, ndiye aliyeusimamia mpango huu na kwa kweli unakwenda vizuri. Tunamshukuru kwa kutuletea katika mkoa wa Ruvuma ili kero mbalimbali zinazowasibu wananchi za kisheria ziweze kupatiwa ufumbuzi. Na ninyi waandishi wa habari, niwaombe tu mtusaidie kusambaza hizi taarifa ili wananchi wote waweze kuzipata kwa wakati mwafaka. Kwa tunawaomba wananchi wajitokeze ili mafarakano yaliyopo, migongano iliyopo, kutokuelewana kuliopo miongoni mwao kuweze kutatulika kwa njia ya mazungumzo kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu, ili nao waishi kwa amani na utulivu katika maeneo yao. Na hii ndio malengo makuu ya serikali.